Mheshimiwa, samani kidogo.
Nini?
Haturuhusu watu ni vitambi kuja bichi. Mbona wewe umekuja na hujajiandikisha?
Jiandikisha. Kwani wenye vitambi
Wenye vitambi wote wanajiandikisha bwana, turuhusu na maeneo yao maalum ya kwenda kuogelea.
Mimi silimuomba pale afande, nikamwambia mimi nipite tu.
Ulimuombaje na una kitambi? Kitambi hakiombi.
Basi naomba niondoke bwana. Samahani nimevunja masharti.
Sasa inabidi wajibike kwa masharti.
Nawajibika vipi tena bwana mkubwa?
Wajibika bwana, una kitambi unaelewa cha kufanya.
Basi pale ngoja nikafanye utaratibu wa kuangalia. Kwani utaratibu kwanza utaratibu gani? Mbona kama tunanyanyasana hivi?
Hatunyanyasani bwana, wewe umevunja utaratibu. Kwa hiyo
Au kwa sababu bahari inaitwa bahari ya Hindi au nyewe ndio Wahindi wenyewe ambao ndio bahari ndio kwenu?
Hapana, sisi tunasimamia bahari hiyo ya Wahindi.
Tunaisimamia bahari ya Wahindi.
Kwa hiyo umevunja utaratibu, wewe una kitambi.
Wewe Mwafrika mwenzangu kabisa wewe. Mwafrika mwenzangu kabisa. Afu bahari ni ya Wahindi. Afu tena unakuja unanyanyasa wewe mwenzangu, ndugu yangu, mbona unakuwa hivyo? Vitu vingine vidogo tunaelewana.
Kwa kuwa mimi Mwafrika ndio uvunje utaratibu mheshimiwa bana. Wewe umevunja utaratibu, wanajiongeze kitambi chako hicho kinafaa.
Utaratibu gani? Utaratibu. Kinafaa vipi? Mbona kama unataka kutisha maisha, unataka uniue ni?
Hatukui bwana mheshimiwa. Inabidi tuwajibike.
Nawajibika vipi bwana? Ngoja nakuja. Nakuja sasa hivi.
Unakuja unaenda mheshimiwa.
Nakuja.